Kwanza taratibu taratibu. Haya, karibu sana baba, piga kelele, punga mkono juu namna hii.
Ndugu safi. Asalamu alaykum. Bwana Yesu. Taja jina lako wakujue wananchi wa hapa, alafu ombe kura.
Mvugwe oye! Nyabida oye! Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Vuma Hole Agustino, mgombea wa ubunge jimbo la Kasulu Vijijini, kimsingi sana sana. Na umati huu unaoona Mheshimiwa Rais ni ishara kwamba hapa Kasulu Vijijini elimu bure hapa na ujenzi wa vyumba vya madarasa kwenye shule za msingi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, kata hii pia tumepokea kituo cha afya milioni 500. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hapa tuna mradi wa maji umeletwa Mission. Mashirika haya yanafanya kazi kwa kibali chako na usimamizi wako. Tunakushukuru sana kwa sababu shida ya maji Mvugwe imepungua Mheshimiwa Rais. Lakini lingine Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa sababu kuna umeme na sisi tunakunywa maji ya baridi. Tunakushukuru sana kwa sababu ya ujenzi wa hii barabara hii ya Buhigwe Kasulu, Kasulu Nyakanazi. Hili vumbi ambalo tunaliona hivi muda sio mrefu itafutika. Wakandarasi wako saiti na waziri wa fedha uzuri wa nyumbani kwetu ametuambia hela wamelipwa. Magufuli hoye! Magufuli safi! Hapo vipi? Hapo vipi? Pamoja na Mheshimiwa Rais, nikuombe, tunajua hapo umeshashinda, tunaomba sana wakati tukipitishwa kuwa serikali utusaidie sana. Swala la kwanza Mheshimiwa Rais ni pori ya Kagera Nkanda. Mheshimiwa Rais, ulipokuja ulitupa kwamba Magufuli oye! Haleluya, haleluya! Mheshimiwa Rais, naomba kura nyingi ndugu wananchi, naomba wote tumchague Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mchague mimi jembe lenu sauti ya radi, mchague na Kennedy kuwa diwani wa kata hii, na hakikisheni changamoto za kata hii tutazieleza kwa nyosha nyosha, sema mimi nitamchagua Vuma, nitamchagua Kennedy. Na ahidi hayo katika jina la Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana sana.
Haya, anaitwa Hore, si ndio? Hore, Hore. Wa hapa. Kwanza nianze kwa kuwapongeza sana. Ninafahamu ninyi ni wakulima wazuri, ninyi ni wachapakazi. Maandiko na asiwe, ninyi ni wachapakazi. Hongereni sana, hongereni sana. Nimepita hapa ndugu zangu kwa makusudi. Mtanipa kura. Ninawashukuru sana. Miaka 5 iliyopita tuliomba kura kwa ajili ya hapa ni mashahidi.
Hapa katika miaka 5 iliyopita hapakuwa hivi, hata nyumba hazikuwa hivi nzuri nzuri. Lakini hapa miaka 5 iliyopita hapakuwa na umeme. Tumejenga mambo mengi, lakini tuliahidi kwamba tunataka tutengeneze barabara ya kutoka Kigoma hadi Nyakanazi kilomita 310. Ahadi huwa ni deni. Nimekuja kuwathibitishia ninyi ni mashahidi, makandarasi mmeshawaona. Ukitoka njia panda mpaka Kasulu lami imeshaanza kutandikwa. Nasema uongo? Ukitoka Nyakanazi kwenda Kakonko lami imeshaanza kutandikwa. Ukitoka Kakonko ukiwa unakuja huku, nasema uongo jamani? Mumeona makambi yanayojengwa. Tuna makandarasi watano, barabara yote mpaka hata ya kutoka Kasulu kwenda Manyoni kilomita 48, nayo tunaitandika lami. Tunatumia bilioni 402. Bilioni 402 zote zinamwagika huku. Nina uhakika baada ya mwaka mmoja mtaona kazi inayofanyika hapa. Ujenzi wa barabara una gharama kubwa. Kilomita moja ya barabara ya lami inachukua karibu bilioni 2. Na ukitaka kujenga barabara iwe ya lami, maandalizi yake yanapitia katika stage tatu. Kwanza ni lazima ufanye feasibility study ambayo inaitwa upembuzi yakinifu. Unakuja hatua ya pili inaitwa design au usanifu, kwamba unatengeneza barabara lina ukubwa huu, hapa nitaweka daraja, hapa nitafanya nini. Hivyo vyote vimemalizika. Hatua ya tatu ndio ujenzi, inaitwa construction. Haina tofauti na kutengeneza gongo, lazima uwe na mihogo. Nasema uongo ndugu zangu? Lazima uwe na pipa, lazima uwe na ile mianzi. Ukishachemka huku ukapitisha mahali kwenye maji, inatokezea huko namba moja. Nasema uongo ndugu zangu? Nasema uongo? Ukiiweka mdomoni mpaka upige chafya, utasema hena hapo koji. Sasa ndugu zangu, ninawaambia swala la barabara wala halipo tena. Hii barabara katika mwaka mmoja, miaka miwili mtaona. Na tumewagawanya makandarasi watano. Badala ya kuweka kandarasi mmoja kilomita 300, tumewapanga. Kwa hiyo ninajua barabara hili litakapokamilika, ninyi mtatengeneza maendeleo, na hasa kwa sababu ninyi ni wakulima wazuri. Najua mihogo yenu mtaiuza mpaka Zambia, na hili barabara litatoka kusini mwa Sudani, inapita katika eneo la Karamoja, inakuja Kampala, inakuja Masaka, inakuja Mtukula, inakuja Bukoba, inakuja Biharamulo, inakuja Nyakanazi, inatoka Kakonko, inakuja mpaka hapa, inaelekea mpaka Kasulu, inaenda mpaka Uvinza, inaenda Mpanda, inaenda Sumbawanga, inaenda Tunduma, inaenda Zambia, inaenda Zimbabwe, inaenda mpaka Afrika Kusini. Barabara oye! Kwa hiyo ninyi hapa mtatengeneza pesa. Ninachowaomba ndugu zangu, nimewaomba na wenzenu, msiuze mashamba yenu. Mashamba yenu hayo muje myatumie kwa ajili ya uzalishaji. Ninafahamu nilipokuwa Kasulu nilitoa lile eneo, lakini lile eneo mnaligombania. Wapo watu wanaoyachukua hayo maeneo wanawakodisha wengine. Nasema uongo? Nasema uongo ndugu zangu? Lakini pia Bado tuna eneo kwa upande huu. Unajua lazima niwaeleze ukweli, hasa ndugu zangu Wasukuma mlioko hapa. Sisi Wasukuma tumekuwa na tabia mbaya ya kuvamia mapori kila tunapolikuta. Na huwa tunatumia ujanja, tunakata miti, tunayatoa yale magamba, halafu mti unakauka. Unaukuta mti umekaa kwa miaka 100, unauharibu kwa siku moja. Na faida ya miti mnaijua, ndio inaleta mvua. Na ndio maana wengine tumehamia huku kwa ajili ya kuja kulima. Tulime buchere, tulime mandege, tulime na kikiki. Sasa ninachotaka kuwaomba, tusivamie tena maeneo mengine. Lile eneo nililolitoa, na kwa sababu nilitoa hadharani, mkuu wa mkoa naomba ushughulikie hilo. Hilo nililitoa na watu waendelee kulilima hilo eneo. Mnaita eneo gani? Kazirankanda, Kagerankanda. Najua linazalisha sana mpunga. Ukilima chochote mahindi yanapatikana, lakini pawe na mpango mzuri. Mnanielewa ndugu zangu? Nilimueleza mkuu wa mkoa aliyeondoka ndugu Maganga, alilishughulikia. Sasa ninakuomba mkuu wa mkoa mpya, hilo nalo liwe lishughulikiwe, watu wasiwanyang'anye na wala watu wasisumbuliwe wanaolima. Mnanielewa? Lakini ndugu zangu, kwa sababu wapo wengine wanakwenda kuwasumbua na kuwaomba pesa, ila na ninyi msiongeze tena poli. Unakaona kamti haka unakakata, unasogea kinegereo, ngoja nisogee. Hapana, hilo eneo nililolitoa na likapimwa ndio hilo hilo. Mnanielewa ndugu zangu? Ninaomba kula, lakini lazima niwaeleze ukweli. Kwa hiyo hilo nililolitoa la Kazirankanda, basi mkatandike mikanda ya maharage, mikanda ya mahindi, mikanda ya mpunga, lakini msiongeze lingine. Lile ambalo mtakalokuwa mnatakiwa kuongeza ni lile la upande huu. Nimefika Mkuyuni pale kwenye shule moja, nimewaambia hiyo shule isajiliwe na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nimesema hiyo shule isajiliwe ndani ya siku 7. Kwa hiyo ofisa elimu waambiwe hiyo shule ya Mkuyuni ambayo watu wamejitolea waanze kusoma watoto wetu. Na nimemtuma mwenyekiti wa CCM baada ya shughuli hizi za uchaguzi, na mimi nitachangia milioni 5 kwenye shule ile. Lakini ninachowaomba ndugu zangu, msiyamalize mapoli yote. Tutakufa. Tunahitaji mvua, tunahitaji wanyama kwa ajili ya utalii, tunahitaji maji. Na ndiyo maana mto Malagarasi umeanza kukauka kwa sababu ya kuvamiwa kila mahali. Ninawaomba ndugu zangu wa hapa, tuendelee kutunza mazingira, lakini yale maeneo ambayo tumeshaanza kuyalima tuendelee nayo, pamoja na Kazirankanda na wapi huko, yale chapeni kazi. Sawa ndugu zangu, na mkuu wa mkoa atakwenda kutembelea huko, kama kuna matatizo atayashughulikia. Mimi sikuja kunyang'anya mashamba, nimekuja kuyaendeleza mashamba. Mnaelewa? Mnanielewa? La pili, yako mambo anasema kuna tatizo ulijue. Sisi wapiga kura wako Mheshimiwa Rais, sasa hii tatizo gani? Utamueleza mkuu wa mkoa, utamueleza mgombea, utawaeleza na wengine. Tutashughulikia masuala ya afya, tutaendelea kushughulikia swala la kutoa elimu bure, tutaendelea swala la umeme hapa, lakini lazima usambae kwenye nyumba zote. Tunajua kuna ishu ya maji na mtupe, tunawaeleza ukweli, hatutaki kuficha ukweli. Wapi watanipa kura oye! Na ninataka kura za watu wote, uwe Chadema, uwe CCM, uwe unani.
Maendeleo hayana chama. Watapita wengine, watawadanganya, watawaambia. Sitaki kusema uongo, ni lazima niseme ukweli. Wangapi watampa mgombea ubunge? Ndugu Hola, si ndio? Hore. Hore hore, wangapi watamuhoreresha huyu Hore kuwa mbunge wa jimbo hili? Kusudi ashughulikie matatizo yenu. Watampa wote, si ndio? Basi ndugu wote, hata wa majimbo mengine. Hapa nina kiongozi wa kitaifa, ninaye mwenyekiti wa wazazi Tanzania yuko hapa. Ndio baba kwanza wazwaraka na CCM wangu.
Mimi baba nimeongea kwa Kisukuma.
Haya, mwache hapo hapo. Haya, ongea tu.
Mimi ni mtu wa Mkuyuni, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ila tumenyanyaswa shule.
Ndio. Ndio baba.
Ni mwenyekiti wa CCM kupitia kwako.
Asante sana. Unaitwa nani mwenyekiti?
Mimi ni Misungi Kakomangile
Kakomangile kanto kirurake nako.
Kampo.
Haya, Kakomangile, nataka kukuhakikishia kwamba ile shule itasajiliwa ndani ya siku 7. Na mheshimiwa mbunge utakapochaguliwa na diwani Kennedy, mfuatilie hili swala. Nimetoa maagizo na bahati nzuri mkuu wa mkoa yuko hapa. Ndugu zangu, ninawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Mvua, si ndio? Haya, peleke hivi mkono kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Mvugwe oye! Mvugwe maendeleo oye! Barabara oye! Kennedy oye! Leo oye! Magufuli oye! Mvugwe oye! Tanzania oye! Maendeleo oye! Makaribisho haya ni makubwa sana. Ninaondoka hapa nikiwa na deni kubwa kwenu. Haya madogo madogo haya nitashughulikia. Hata lile swala la ardhi kule mtalima, ndugu zangu, wala msiwe na wasiwasi. Asanteni sana.